Tunao wahudumu wa afya ya msingi kutoka vijiji vya jirani. Sana kina mama. Naomba tumuongoze mgeni rasmi tuje naye mpaka hapa.
Huduma kutokomeza, afya na lishe boresha, haki sote kuipata, mlo kamili mara tatu, asusa bila kukosea, watoto ndio wa kwanza, huduma kutokomeza. Tamati tumefikia, mtoka chini, mengi tumeelezea, kazi kwenu kuchambua, watoto ndio wa kwanza.
Kia malengo kuweza kuhudumia watoto ili wawe na afya bora. Ni zipi changamoto ambazo mnaziona?
Changamoto ambazo tunaziona kwamba watoto ili wawe na afya bora, tuwe tunapunguza kazi kidogo, tuwe tunazingatia watoto muda mwingi na tuwe jirani nao watoto.
Umeanza mwaka 2017. Huu ni mwaka wa tatu wa 2019. Mradi unaendelea kutekelezwa katika kijiji chetu cha Matola. Pia ndugu mgeni rasmi, kuna mafanikio ambayo yanaendelea kujitokeza. Pia ndugu mgeni rasmi, kuna mafanikio ambayo yanaendelea kujitokeza. Kwanza, viongozi wa kijiji kuwa bega kwa bega katika kuona mradi unasonga mbele. Watoa huduma zahanati pamoja na wahudumu wanaendelea kuwa na ushirikiano kwa pamoja katika kutoa elimu ya unasihi katika vikundi vyote vya kijamii. Pia msimamizi anafanikiwa kupata ripoti ya takwimu ya maendeleo ya watoto kwa kila mwezi pamoja na kutoa ushirikiano kila anapohitajika kadiri ya mpango kazi wake. Vile vile, baadhi ya kaya zimefanikiwa kuwa na bustani za mboga ili kuleta tija katika masuala ya lishe bora. Matokeo haya ni ushirikishaji wa elimu kwa nadharia na vitendo katika vikundi vya unasihi. Ushiriki wa akina baba umekuwa hafifu sana katika kushiriki vikundi vya walengwa pamoja na kuhudhuria kliniki za watoto siku za upimaji, wakidai ni jukumu la akina mama. Hivyo kuwapelekea akina baba wengi kukosa elimu mbalimbali. Baadhi ya akina mama kukesha kwenye vilabu vya pombe muda usiofaa. Baadhi ya akina baba kupiga chenga kwa wenza wao wakati wa upimaji na uanzishi wa kliniki ya ujauzito, hivyo kupelekea shari wakati wa malezi ya mimba. Kukosekana kwa vituo vya malezi changamshi ya watoto kutoanzishwa, wazazi wakidai hakuna majengo ya kukutanikia watoto. Utatuzi. Changamoto nyingi zimeonekana kuwa zinaweza kutatulika.
Naitwa Emiliana Faustine Mwageni. Nafanya kazi ya ushauri kwa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, hasa kwa upande wa lishe na afya. Changamoto kubwa tunayoipata katika jamii yetu tunapopita kutoa elimu kwa wananchi, kwanza ni mapokezi ya ile elimu tunayoitoa, na changamoto ya pili, wazazi au walezi kutokuwa waelewa, au saa nyingine kutokuwa na utayari wa kuipokea ile elimu tunayoitoa. Wengi wanategemea tunapopita tunatoa elimu, wanatarajia tutoe chochote, kwa mfano pesa au tutoe vitu vyovyote kwa sababu ya kusapoti familia zile. Lakini sisi imani yetu kubwa tunategemea tukitoa elimu ile itamsaidia mzazi au mlezi wa mtoto kuweza kufanya mabadiliko hasa kwa upande wa lishe na afya kwa watoto.
Na changamoto ya kiuchumi labda inaweza ikawa inachangia kwa kiasi gani kuwa na kwa mkoa wa Njombe kuendelea kuwa na udumavu?
Changamoto ya uchumi haiwezi kuchangia kwenye mambo ya udumavu, isipokuwa Bajeti zetu tunashindwa kuziweka vizuri, tunashindwa kuwekeza sana bajeti zetu kwenye upande wa lishe. Wengi wanatumia hela vibaya kwenye masuala ya pombe badala ya kuwekeza kununua vyakula bora, kwa mfano matunda, mboga za majani, walime bustani ili waweze kumudu hawa watoto.
Mwitikio wa watu hapa leo unawapa matumaini gani kwamba jamii imeanza kubadilika?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, mwitikio wa leo umekuwa ni mzuri, wananchi elimu wameielewa, na sasa hivi najua tutakuwa na mabadiliko mazuri sana, hatutakuwa na udumavu tena katika mkoa wetu wa Njombe na pia hata kijiji chetu cha Matola, kwa sababu elimu hii imewafikia wananchi wote, wamechangamka, wameifurahia na wataenda kufanya mabadiliko huko kwenye kaya zao na kwenye kijiji chetu cha Matola, hata kwa mkoa wa Njombe kiujumla.
Vyakula havipatikani. Kwa hiyo wakuta wenyewe mlo wao ni ule mmoja, kama ni wali maharage, ugali maharage. Lakini huku tumshukuru Mungu, tuna mboga za majani, tuna matunda yetu na uchumi wetu uko vizuri. Kwa akina mama, sisi kwa kilugha chetu tunasema tweshubeo. Tujirudi. Hapo hapo katika udumavu ni vitu gani vinasababisha sana sana? Tumeshaviongelea na tumevitambua. Baba umeshampeleka mama kliniki, ameshajifungua vizuri, ushampeleka kliniki, mtoto hapati tunda, mtoto hapati maji, mtoto hapati vyakula vya aina yoyote vile. Ni aina moja ya chakula ambacho anakipata. Hapo udumavu hatuwezi tukautokomeza. Tunapokuwa tunaenda shambani, hakikisha watoto wamekula asubuhi, mchana wamekula na jioni wamekula, na vyakula mbalimbali vya makundi 7. Lakini hapa Njombe sisi tunakamata asilimia 53.6. Yaani sisi tumefaulu katika udumavu. Tumefaulu katika nini? Katika udumavu. Kwa hiyo mimi hotuba yangu ya leo itajikita sana katika uelimishaji.
Tunaikumbusha jamii kwamba suala la msingi katika masuala ya afya na lishe bora ya watoto haimpasi mama peke yake, ila inampasa na baba, kwa sababu tunaamini kwamba mpango wa kumzaa mtoto si mpango wa mama peke yake, ni mpango wa baba na mama. Hivyo tunaikumbusha jamii yetu kiujumla kwa tukio hili la leo lililokwisha fanyika hapa. Tunaamini watu wengi wamejifunza na wamelipenda na wamefurahi wenyewe vizuri kabisa. Lakini pia fundisho kubwa ni kwamba sisi sote kwa pamoja tunalo jukumu la kuweza kupambana na huduma mbalimbali kwa ajili ya kuzihudumia familia zetu kadiri ya kauli yetu mbiu inavyosema, watoto kwanza, udumavu tokomeza.
Nikukatisha hapo kidogo. Mkoa wa Njombe hususan hapa tulipo Matola wanalima vyakula vingi, lakini kwa nini bado kuna udumavu?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naamini kabisa Njombe sisi ni wakulima hodari sana, tunazalisha mazao mengi sana, tunazalisha maharage, viazi vitamu, viazi mviringo, na kizuri zaidi hali ya Njombe kwenye hali ya hewa hatujawahi kuwa pabaya. Lakini ninachoamini kwamba mpango kazi kwa jamii yetu umekuwa ni haba sana, kwa sababu watu wapo bize kabisa na majukumu yao ya kufanya kazi, hawaangalii mambo yale ya msingi yanayohusu huduma kwa watoto, na hasa kwenye mpango wa mlo. Mpango wa mlo umekuwa ni hafifu kabisa kwa Njombe yetu. Watu wamejiweka bize na majukumu ya kazi za kila siku, lakini wamesahau kwamba swala la watoto ni swala la msingi sana. Hivyo utakuta kwamba pengine jamii kadri ilivyozoea kwenye maeneo yetu, mtu anaweza akala mlo mmoja kutoka asubuhi mpaka jioni. Hii ndio inasababisha hususan kwa mama ambaye ni mjamzito, anaweza ukaona kwamba pengine hajaandaliwa mambo mazuri, hajaandaliwa vyakula, hajaandaliwa kiujumla utakuta pengine baba yupo.